Sehemu kubwa ya wakazi wa kaskazini mashariki mwa Marekani wamekumbwa na dharuba kubwa ya theluji ambayo ilipelekea kufungwa shule na kuvuruga usafiri wa barabara na anga. Taasisi ya Taifa ya Hali ya Hewa imesema dharuba hiyo inaweza kupelekea sentimita 50 za theluji kutoka kaskazini mwa Pennsylvania mpaka Maine. Pia inatarajiwa kuleta theluji kubwa katika milima ya Appalachian hadi Tennessee na North Carolina. Dharuba hiyo imesababisha vifo 11 katikati ya Marekani. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amefungua mji mpya wa Samjiyon hii leo Jumanne. Maelfu ya watu walikusanyika kumwangalia Kim akikata utepe kuadhimisha kufunguliwa kwa mji wa Samjiyon ambao unaripotiwa na shirika la habari la serikali nchini humo KCNA kwamba ulijengwa na timu iliyoongozwa na Kim mwenyewe. Shirika la KCNA linadai kwamba nyumba hizo ni za hali ya juu na zinajengwa na serikali yenye kuangalia malengo ya siasa za ujamaa. Mji huo una nyumba zinazochukua familia 4,000 na pia michezo ya barafu, kwa mujibu wa KCNA. Wanaharakati wamesema kuwa mashambulizi tofauti ya anga nchini Siria yanayoshukiwa kutekelezwa na serikali ya Siria na Uturuki yameua takriban watu 11. Kundi la kutetea haki za binadamu la Syrian Observatory for Human Rights lenye makao yake Uingereza limesema kuwa mojawapo ya mashambulizi hayo ambayo inaaminika kufanywa na serikali ya Siria lilipiga soko maarufu kaskazini magharibi katika mji unaoshikiliwa na waasi wa Maarat el Numan hapo jana Jumatatu na kuua watu 13. Idara ya ulinzi ya Siria ilijumuisha na wafanyakazi wa dharura walisema idadi ya vifo ilikuwa ni raia 9. Wanaharakati pia wamesema kuwa soko la pili la karibu katika mji wa Saraqib lilikumbwa na mashambulizi ya anga ambapo watu kadhaa walipoteza maisha yao. Eneo la kaskazini magharibi mwa Siria ndilo la mwisho kubwa linaloshikiliwa na waasi baada ya zaidi ya miaka 8 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mwezi uliopita serikali ya Siria ilianza mashambulizi mapya dhidi ya eneo hilo na kuanza kukomboa vijiji kadhaa kwa msaada wa Rusia na ndege za kivita za Siria. Na maelfu ya wakazi wa Ufilipino wanaendelea kurejea katika hali ya kawaida baada ya kimbunga chenye nguvu kupiga eneo hilo wakati wa usiku na kuleta athari kwenye jimbo la mashariki na kusababisha mafuriko kwenye vijiji kadhaa pamoja na kulazimisha uwanja wa ndege wa Manila kufungwa. Kimbunga hicho kilichopewa jina Kammuri kimesababisha uharibifu wa nyumba na uwanja wa ndege na kukatika kwa umeme, huku maelfu ya watu wakikimbia eneo salama. Kimbunga Kammuri kimeuharibu mji wa Gubat kwenye jimbo la Sorsogon kikielekea katika mikoa ya pwani ya kusini mwa mji mkuu Manila. Kufikia sasa hakuna vifo au majeraha yaliyoripotiwa.